BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kuwa nasi popote ulipo. Huu ni muktasari wa habari. Kiongozi wa Wazalendo Colonel James Waba James ameripotiwa kuwasili katika eneo la Nyangezi karibu na Bukavu tangu Jumatano asubuhi. Taarifa zinasema kwamba Wazalendo wameanza doria maalum za kulinda mji. Endelea kuwa nasi, ni mimi Bila Pengo Ulua nazidi kuletea taarifa kamili. Habari kamili. Wapendwa watazamaji, mji wa Bukavu, makao makuu ya mkoa wa Kivu Kusini, umeendelea kushuhudia ongezeko kubwa la waasi na hali ya taharuki baada ya kuwasili kwa kiongozi maarufu wa Wazalendo Colonel James Waba James katika eneo la Nyangezi tangu mapema Jumatano asubuhi. Kuwasili kwake kumechukuliwa na wengi kama ishara ya kuimarika kwa maandalizi ya kijeshi na hatua madhubuti za ulinzi, hasa katika kipindi hiki ambacho taarifa za njama za waasi kuingia Bukavu zimekuwa zikisambaa kwa kasi. Hali hii imewafanya wakazi kuishi katika hali ya hofu na tahadhari kubwa, huku vikundi vya wazalendo vikijipanga katika maeneo mbalimbali ya mji huo kuhakikisha hakuna tishio la ghafla linaloweza kuutisha mji wa Bukavu. Onyo kwa washiriki wa waasi. Wazalendo wametoa tamko kali kwa wananchi wote, wakisisitiza kwamba yeyote aliyewahi kushirikiana au kutumika na makundi ya waasi yuko katika hatari kubwa. Wameweka bayana kwamba mtu yeyote anayepuuza hali hii na kuibeza yupo katika hatari ya kupoteza maisha yake pamoja na familia yake. Hatari hii si mzaha. Onyo hili limeonekana kama hatua ya kuimarisha nidhamu ndani ya mji na kuhakikisha hakuna usaliti utakaowezesha waasi kupata nafasi ya kuingia Bukavu. Kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa taharuki hii, taarifa rasmi zimethibitisha kwamba mji wa Bukavu sasa umegawanyika katika sehemu mbili kuu. Eneo moja liko chini ya udhibiti wa wazalendo ambao wanadhibiti mitaa mikuu, barabara za kiuchumi na maeneo ya kimkakati, huku sehemu nyingine ikibakia katika hali ya wasiwasi na kutajwa kama eneo linalosubiriwa kushambuliwa au kuingiliwa na waasi. Mgawanyiko huu wa mji umeongeza hofu miongoni mwa wananchi ambao sasa wanalazimika kuchukua tahadhari zaidi katika maisha yao ya kila siku. Ushirikiano na Rais Tshisekedi. Katika ujumbe wao kwa wananchi, Wazalendo wametangaza kwa sauti moja kwamba wanalindwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton. Kauli hii imetajwa na wengi kuwa chanzo cha moyo wa ujasiri kwa wapiganaji wa Wazalendo, wakiamini kwamba juhudi zao zinaungwa mkono na mamlaka kuu ya taifa. Wameahidi kuwa hawatalegeza kamba na kwamba Bukavu haitasalimishwa kwa mikono ya maadui. Viongozi waliopo mstari wa mbele. Miongoni mwa viongozi wakuu waliotajwa kusimamia maandalizi haya ni kiongozi Ngoma Nzito na kiongozi William Amuri Yakutumba, ambao wamesisitiza kwamba Bukavu itabaki kuwa mji wa Kongo na hautasalimishwa kwa adui yeyote. Wameapa kutumia nguvu zote hata ikibidi kwa gharama ya maisha yao.
Kwamba mimi James Fyeka Adui nakufa, ile ni Wanyarwanda wakiona wanashindwa ndio kisi wanafanyaka vile. Mimi huyu niko timamu kabisa na nitaendelea kufanya kazi, siwezi kufa kabla siona kama hii vita tunaishinda.
Kuhakikisha kwamba raia wanabaki salama na mji unadumu katika mikono ya serikali ya Kongo. Wakazi wa Bukavu wameripotiwa kuishi katika hali ya hofu na taharuki. Baadhi wamelazimika kubaki ndani ya nyumba zao wakihofia kutoka nje kwa sababu ya mvutano wa kijeshi unaoendelea. Wengine wameripotiwa kuhamia maeneo ya jirani wanaodhani yana usalama zaidi, huku familia nyingi zikihangaika kupata chakula na mahitaji ya msingi kutokana na hali ya ukosefu wa utulivu. Mashirika ya kiraia yameeleza wasiwasi wao, yakionya kwamba iwapo mapigano makali yataibuka, kuna hatari ya kuzuka kwa janga la kibinadamu linaloweza kuathiri maelfu ya wananchi wa Bukavu. Wazalendo wamewataka wananchi kushirikiana nao kwa karibu zaidi. Wameelekeza kwamba kila mwananchi awe macho na kutoa taarifa kwa haraka pale wanapoona harakati za washiriki wa waasi au watu wanaojihusisha na vitendo vya usaliti. Aidha, wametahadharisha kwamba kushirikiana na waasi ni sawa na kujifungulia mlango wa maangamizi. Mtazamo wa kiserikali na kidiplomasia. Kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya Bukavu imeendelea kufuatilia kwa karibu. Rais Felix Tshisekedi amesisitiza mara kwa mara kwamba serikali yake haitakubali hata kipande kidogo cha ardhi ya taifa kitawaliwe na waasi. Kauli hii imekuwa chanzo cha imani kubwa kwa wazalendo ambao wamechukulia kama baraka ya kisiasa ya kijeshi kuendelea na mapambano yao. Aidha, mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu na amani yameanza kutoa wito wa tahadhari, yakihimiza kwamba diplomasia ichukue nafasi ya haraka ili kuzuia kuzuka kwa vita vya wazi katikati ya mji. Hali ya mbele. Kwa sasa taarifa zinaonyesha kwamba hali ya Bukavu iko katika ukingo wa maamuzi makubwa. Endapo tahadhari hizi hazitazingatiwa, kuna uwezekano mkubwa wa kuzuka kwa mapigano makali kati ya wazalendo na waasi. Kwa wananchi wa Bukavu, muda huu unatajwa kama kipindi cha majaribu, na mshikamano wa kijamii pamoja na mshikamano wa kitaifa unatakiwa zaidi ya wakati wowote. Kwa ujumla, Bukavu ipo kwenye hali tete na yenye hatari kubwa, huku kiongozi wa wazalendo Colonel James Waba James akitambulika rasmi kama nguvu mpya ya kijeshi iliyoingia Nyangezi. Mji umeelezwa kugawanyika katika sehemu mbili. Onyo kali limetolewa kwa washirika wa waasi na viongozi wa wazalendo wametangaza utayari wa kulinda ardhi ya Kongo kwa gharama yoyote. Wakazi wa Bukavu sasa wanahimizwa kuwa makini, kushirikiana na vyombo vya usalama na kutochukua hali hii kama mzaha. Hatma ya Bukavu inategemea mshikamano wa wananchi wake na msimamo wa serikali ya taifa chini ya Rais Tshisekedi. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali: YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua nikikutakia siku njema yenye furaha na amani.
BMP TV Professional Update.